Mwanantala Update.
Usiku wa kuamkia Julai 24 ikawa ni siku yenye mshtuko kwa taifa la Tanzania. Wakati wengine tukijiandaa kuvuta shuka na kupumzisha miili yetu, inasikika sauti ya upole ya mkuu wa nchi Dr. John Pombe Magufuli akilitangazia taifa kuondokewa na rais wake mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa aliyefariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali jijini Dar es Salaam.
Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambapo alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa.
Unyenyekevu huu wa Rais Magufuli unadhihirisha ni kiasi gani taifa limepata pigo kubwa. Lakini hebu tuangalie sasa Mkapa ni nani? Benjamin William Mkapa alizaliwa Novemba 12 mwaka 1938. Alikuwa rais wa Tanzania kwa awamu ya tatu, lakini pia akiwa ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati huo. Buriani mwanahabari mwenzetu, buriani mwandishi wa vitabu, buriani rais wetu mstaafu na buriani mzalendo. Mkapa ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Makerere. Nafasi alizoshika zamani ni pamoja na kuwa afisa utawala Dodoma, waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Yeye pia aliongoza ujumbe wa Tanzania huko Marekani na alikuwa waziri wa mambo ya nje kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1980 na kutoka mwaka 1984 hadi mwaka 1990. Katika mwaka 1995 Mkapa alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msingi wake ukiwa kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi na kuungwa mkono kwa nguvu na rais wa zamani wa kwanza wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Juhudi za Mkapa za kupambana na ufisadi ni pamoja na kuumba jukwaa la wazi lililoitwa Tume ya Rais juu ya Ufisadi, Tume ya Warioba, na kuongeza msaada kwa afisi ya kuzuia ufisadi. Muhula wa pili wa miaka 5 wa Mkapa kama rais uliisha Disemba mwaka 2005. Katika wakati wake ofisini, Mkapa alibinafsisha kampuni zilizomilikiwa na serikali, akaweka sera za soko huria. Wafuasi wake walimtetea kuwa kuvutia uwekezaji wa kigeni ungesaidia kukuza uchumi. Sera zake zilipata msaada wa Benki ya Dunia na IMF na kupelekea baadhi ya madeni ya nje ya Tanzania kufutiliwa mbali. Mnamo Disemba 7 mwaka 2019 alitunukiwa nishani ya heshima ikiwa ni kuthamini mchango wake katika kuanzisha vyuo vikuu binafsi, hivyo kukifanya Chuo Kikuu cha Iringa kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi nchini Tanzania wakati wa utawala wake. Hapana shaka Wanairinga watamkumbuka kwa hili Benjamin William Mkapa. Mkapa umeondoka na cheko lako la furaha kwa kushuhudia nchi ipo salama tena kwenye mikono ya jemedari na mzalendo Dr. John Pombe Magufuli. Mwambie tu baba wa taifa, Tanzania aliyoiota miaka ile imetimia chini ya Rais Magufuli. Pumzika kwa amani baba, pumzika mzalendo, pumzika mwanahabari, pumzika Benjamin William Mkapa. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Mimi ni Beni Mwanantala, mzalendo.